Our God is good. And our God is God who is faithful. And in the kingdom of our God, there is nothing like impossible. There is nothing like impossibility. Glory be to God.
Amen.
So our God is God of possibilities. And that's why I want to talk about the keys to do the impossible in the kingdom of God. The reason why we are not doing great things, it is because we are relying on our own power. But I want to tell you, if you rely on the power of God, you can do the impossible. Glory be to God.
Amen.
The keys to do the impossible in the kingdom of God. Human beings are limited, but our God is not limited.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Human beings are limited, but our God is not limited.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Let us turn our Bible in the book of Luke 1, verse 26. Glory be to God.
Amen.
In the sixth month of Elizabeth's pregnancy, God sent the angel Gabriel to Nazareth, in town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Greetings, you who are highly favored. The Lord is with you." Glory be to God.
Amen.
The angel went to her and said, "Greetings to you who are highly favored. The Lord is with you." Glory be to God.
Amen.
So, number one key to do the impossible in the kingdom of God is the key of favor.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
The angel Gabriel appeared to Mary and greeted her and said, "Greetings, you are highly favored by heaven." Praise the name of Jesus. Favor is the key that takes away limitation.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Favor is God's approval.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Favor means heaven is backing you.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
May you receive favor in the mighty name of Jesus.
Amen.
Because favor is the key that opens doors.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
So favor means God's approval, God's acceptance.
Amen.
Glory be to God. The angel said to her, "Do not be afraid, Mary.
Amen.
You have found favor with God." Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. That means the heavens have accepted you. You have received favor from God. The heavens have accepted you. May heaven accept you today.
Amen.
May you receive favor from God in the name of Jesus. Favor is a key to do the impossible in the kingdom of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, the angel appeared to Mary and said, in the book of Luke 1:26, going downwards to 30. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, you have found favor with God." So simply, the angel is telling Mary she is privileged to give birth to a savior.
Amen.
Glory be to God. May you be privileged today in the name of Jesus. Whatever God is planning to do here on earth, may you be privileged in the name of Jesus. May the favor of God be upon your life in the name of Jesus. Favor is the key to do the impossible in the name of Jesus. Hallelujah. And now, the Bible says in the book of Luke 1:26, going downwards, the angel said, "You conceive and you give birth to a son. You are to call him Jesus." 34, how will this be? Hallelujah. I told you, wakati mwingine Mungu akikwambia kwamba utanunua V8, utaanza kuangalia your bank account. Mungu akikwambia kwamba nitakupea nyumba kubwa, unaanza kuangalia bank account. Ndiposa unaona Mary.
Was also human. Glory be to God.
Amen.
How will this be? Mary asked the angel, since I am a virgin, since I am what? How will this happen?
Amen.
Since I don't know a man. Glory be to God. The Bible says, the power of the Holy Spirit will come upon you.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
When the favor of God is upon you, never worry. Glory be to God. Because heaven will speak on your behalf. So Mary was worried, how will this happen? The heaven already had planned how it will happen. Glory be to God.
Amen.
As long as you have the favor of God, I tell you, heavens will respond in the name of Jesus.
Amen.
And I'm here to declare to you, may heaven respond in the name of Jesus.
Amen.
In the place of your work, may heaven respond. May you receive the favor of God in the name of Jesus. Hallelujah. The book of Ruth 2, verse 5. You know the story of Ruth and Naomi. The Bible begins by saying there was a man by the name Abimelech. The wife was Naomi. He had two sons, Mahlon and Chilion. They went to Moab. Glory be to God. And when they were in Moab, the two sons married. And the Bible says Naomi's husband died. After some times, the two sons died, Mahlon and Chilion. So Naomi was left without a husband and without sons. She was left with only daughter-in-laws. Bwana asifiwe. Now, Ruth 2:5 inasema, you know the story, ati sitasoma hapo. So wakati Naomi bwanake alikufa na vijana wake, akasema nitarudi Bethlehem Juda. Na maandiko yanasema ya kwamba wakachukua safari. Na kabla waende, wale wasichana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Ruth, huyo mwingine alikuwa anaitwa Orpa. Maandiko yanasema ya kwamba Naomi akawaambia, sasa wasichana wangu, mimi ninarudi Bethlehem Juda, bakini huku kwa watu wenu na miungu wenu. Lakini maandiko yanasema kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Ruth, akasema where you go I will go. Praise the name of Jesus. Na hiyo ni swali ilikuwa inakuja kwa CRE. Who said these words? Where you go, I will go. Your people will be my people. Unaulizwa Ruth, Naomi, Abimelech, Mordekai. Bwana asifiwe. So now, back to our story. Ruth, Naomi akaambiwa na Ruth ya kwamba mimi nitaenda na wao na wewe. Lakini yule msichana mwingine alikuwa anaitwa Orpa, maandiko yanasema akarudi. Naomi akamwambia Ruth, wewe rudi kama msichana mwenzako amerudi kwa miungu yao na kwa watu wao. Lakini Ruth akasema, nitakufuata, watu wako watakuwa wangu, mahali utazikwa hapo ndipo nitazikwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maandiko yanasema ya kwamba walipoenda Bethlehem Juda, wakapata watu wanavuna ngano. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wakamuona Naomi, wakamwambia, could this be Naomi? Akasema, no, don't call me Naomi, call me Mara. Bitter, I am bitter. Praise the name of Jesus. Unajua kuna vile unaweza enda ushago, watu washinda, huyu ni Kimani. Hey, kwani alikuwa na namna gani? Haya, ama huyu ni fulani, kwani aligonjeka? Sasa Naomi alienda akiwa namna hiyo. Praise the name of Jesus.
Amen.
Maandiko yanasema waliporudi pale, huyu msichana anaitwa Ruth. Maana alikuwa msichana wa heshima, na wasichana nataka wawe kama Ruth. Bwana asifiwe. Akaenda kufanya kazi ndio asaidie huyu mama mzee. Na maandiko yanasema akaenda kwa shamba la mtu ambaye alikuwa anaitwa Boaz. Ruth 2 verse 5. Just as then Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you. The Lord bless you, they answered. Boaz asked the overseer of the harvesters, Who does that young woman belong to? Hey, glory be to God.
Amen.
Yaani Ruth ameenda kwa shamba ya Boaz. Wengine wanavuna ngano naye anabaki nyuma. Maana wakati wa zamani watu hawakuwa wanavuna ngano zote, walikuwa wanabakisha kidogo, ndio watu maskini wanakuja wakichukua kidogo kidogo. Kwa hivyo Ruth alikuwa kati ya wale maskini, alikuwa anachukua ngano kidogo kidogo ndio apelekee ule mshushu. Na maandiko yanasema wakaona V8 imefika, jamaa akatokea, kumbe ni Boaz. Maandiko yanasema akawasalimia. Glory be to God.
Amen.
Na huyu mtu alikuwa mzuri. Ni watu wangapi wanasalimia watu wao wafanyikazi namna hii? Bwana asifiwe. May the Lord bless you. They asked, just as then Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you. The Lord bless you, they answered. Boaz asked the overseer of harvesters, who does that young woman belong? Hallelujah. The power of favor. Glory be to God.
Amen.
Mwenye shamba hakuuliza mtu mwingine. Macho yake yalitazama kwa msichana ambaye alikuwa nyuma ya watu wengine ambao wanafanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Mm-hmm.
Akauliza, yule msichana ni wa wapi? Mwanamke yule ni wa wapi? Say favor.
Favor.
Glory be to God.
Amen.
May God give you favor in the mighty name of Jesus. May heaven favor you in the name of Jesus. Boaz akauliza, yule mwanamke ni nani? The power of favor. Praise the name of Jesus. What does favor do? Favor can lift you. Glory be to God.
Mm.
Yule mwanamke akainuliwa mahali pale. Na baadaye ukisoma hiyo story, alikuja kufanyika mke wa Boaz. Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza subaishwa sababu yako. Awe tajiri, asubaishwe sababu yako.
Amen. Amen.
Anasikia kuoa hataki, kumbe ni wewe anangoja. The power of favor. Glory be to God.
Amen. Amen.
May God favor you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza oleka watu washindwe ilifanyika namna gani? Waambie ni kibali.
Kibali. Amen.
Na usikasirike wengine wakioleka useme, hey, nimekaa kanisani 20 years, Wanjiku amekuja juzi anaoleka. It is the power of favor. Glory be to God.
Amen. Amen.
Favor is unfair.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Favor is unfair.
Amen.
Wengine wanafanya kazi, lakini Boaz amekuja ameona mwanamke nyuma, anauliza, who does that young man belong?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yule mwanamke ni wa wapi? Naye overseer akamwambia yule mwanamke, akamwambia story. Unajua kuna watu wanajuaga story zako. Bwana asifiwe. Ule mwanamke ni, unajua kuna wasichana wa vijijini na kwingine, akionekana na mtu watu wanajuanga huyu mtu ni mgeni, maana hajui tabia zake. Akionekana akiwa na boyfriend wanajua huyu mtu ni mgeni kwa karibu mchungaji.
Mm.
Welcome, welcome. Glory be to God. Welcome. The power of favor. Glory be to God. Favor uplifts. Praise the name of Jesus. Favor can lift you.
Mm.
Praise the name of Jesus. Favor can locate the forgotten.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Do you remember the name, the man by the name Mephibosheth? Do you remember that man?
Yeah.
But before that, listen vile Boaz alimwambia Ruth. The overseer or the manager replied, she is a Moabite who came back from Moab with Naomi. So Boaz said to Ruth, my daughter, listen to me. Don't go and glean in another field. Don't go away from here. Stay here with the women who work for me. Watch the field where the men are harvesting. Follow along after the women. I have told the men not to lay a hand on you. Unajua mashamba ambayo ni ya matajiri kuna kuanga na dhuluma. Sasa Boaz akamwambia, my daughter, Bwana asifiwe. Hawa wengine hawakuitwa my daughter. You are about to be called my daughter in Jesus' name.
Amen.
Akaambiwa, I've instructed this man not to touch you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na akaambiwa, listen. I have told the men not to lay a hand on you. And whenever you are thirsty, go and get a drink.
Amen.
Glory be to God. Akaambiwa ukiwa na kiu endea maji pahali ambapo wale wanaume wamechota wakaweka clean water. Bwana asifiwe. The power of favor. Praise the name of Jesus. Favor can lift you. Favor can change your life. Favor can speak great things in your life. Glory be to God. Now, at this, she bowed down with her face to the ground. This is Ruth now. She asked him, why have I found such favor in your eyes that you notice me, a foreigner? Bwana asifiwe.
Amen.
Ruth anamwambia sasa nimepata kibali aje machoni mwako na mimi nimetoka mbali. It is the power of favor. May favor locate you in the name of Jesus.
Amen.
In your business, in your career, in your relationship. I declare favor in the name of Jesus. Glory be to God. Favor is the key that takes away limitation. Favor is the key that takes away struggle in the name of Jesus. Hallelujah. Mtu atasubaishwa sababu yako.
Mm.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Glory be to God. Na usionee mtu mwingine wivu akiolewa. Unajua nimekuwa kanisani miaka mingi nikiwa kijana. Na sana sana vijana ambao wako talented. Wakati anasema anataka msichana huu, watu wengi huhama kanisa. Listen.
Wanatoroka.
Wanatoroka sababu sasa mwihoko yao yote ilikuwa hapo.
Imeumana.
Usitoroke kanisa maana ule ulikuwa unalenga ameenda. Bwana asifiwe. Your time is coming in Jesus name.
Amen.
Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Umngoje wako, maana unaweza pata labda kuna watu saba wanakuangalia, wanafikiria fulani atauliza nani isipokuwa mimi. Wakati atasema ya kwamba I'm getting married, unapata hao praise team wameomoka. Bwana asifiwe. Glory be to God. Don't do that. Your time is coming. Praise the name of Jesus. Usione mwingine wivu anapoolewa. Na wasichana, wacha niwaambie, ukiwa na urafiki na mtu usionyeshe wengine haraka. Let me give you a secret. Ukiwa na urafiki, kwanza kaa chini ya maji. Mkipanga kila kitu sasa ndio utaambia wengine. Lakini ukiwaambia hapo mbeleni wataharibu. Glory be to God. Listen. Kabla nioe nilifanya hivi na mke wangu anisamehe. Wakati mmoja nikapenda msichana wa M-Pesa. Nilikuwa ninaishi Nairobi. Sasa nikawa ninataka kumuuliza nimuoe. Nikapeleka rafiki yangu alikuwa anaitwa Ken. Hey Ken, come and see. Hey, come and see what the Lord has done. Nikampeleka hapo. Sijui namba zikiexchangewa wapi. After some time nilipomuuliza aliniambia I'm already taken. By who? By Ken. Hey. Glory be to God. Nikajua wacha hiyo funzo kwangu na kwa wengine. Ndio ninakwambia wakati ambapo utakuwa na mtu usiwe haraka kuonyesha nani. Bwana asifiwe. Hatukuwa kwa hiyo. Hatukuwa kwa hiyo. We are talking about the keys to do the impossible in the kingdom of God. Hallelujah. Ruth found favor in the eyes of Boaz. Hallelujah. Another person who got favor from God, the man by the name Mephibosheth. Hallelujah. Mephibosheth ndiye alibaki katika nyumba ya Saul, the former king. Mephibosheth was a son to Jonathan. And the Bible says he was crippled. Alikuwa ameanguka, miguu yake miwili ilikuwa imepooza. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema in 2 Samuel 9 verse 1, David asked whether there was someone left in the house of former King Saul so that he may show him kindness for the sake of Jonathan, who was a good friend to David.
The servant of Saul by the name Ziba said, "There is a son of Jonathan who is lame in both feet." David asked, "Where is he?" The king asked. So King David had him brought. "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you always eat at my table." Hallelujah. You always eat at my what?
My table.
Mephibosheth bowed down and said, "What is it you as you servant that you have noticed a dead dog like me?" Bwana asifiwe. Don't call yourself a dead dog.
Amen.
Wakati mwingine kibali inakuja kwako na wewe unaanza kujidunisha. Mbona umenipenda na kwetu vile tuko maskini? This guy is saying, ni nini umeona kwa dead dog like me? Bwana asifiwe. Mephibosheth found favor. So favor locates the forgotten.
Amen.
This man was forgotten by the family members, by the people who were around him. But favor located him. May favor locate you in the name of Jesus. May the favor of God locate you where you are hidden. May the favor of God locate you like Mephibosheth. And when the favor of God locate you, usijidunishe. Bwana asifiwe. Na ujue pia kuongea kama wewe ni msichana. Sasa wewe unatoka church unaenda nyumbani straight. Hubakingi na watu wengine. Bwana asifiwe. Unakaa nyumbani, hauendangi yale, hauendangi worship experience, utaoleka namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima uintermingle na watu. Sema intermingling.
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 Bwana asifiwe. Young people, intermingle. Bwana asifiwe. Kukiwa na lale enda, miujiza inatendekanga mahali kama huko. Na miujiza inaweza tendeka pia huku. In the name of Jesus. Hallelujah. Useme wakati nilienda Lord's Army, ndio baraka zangu zilinifuata. Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
May favor locate you in the name of Jesus. Like Mephibosheth. Praise the name of Jesus. Na ujue kujiexplain. Unajua wakati nilikuwa na wako na mtu nimuuliza, unaishi wapi? Kwa nyumba. Unakaa wapi? Kwa kiti. Nikaona huyu hatuwezi saidiana. Bwana asifiwe. Know how to explain yourself.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Where do you come from? Who is your father? Who is your mother? Who is your pastor? Where do you fellowship? Uweze kuelezea vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, we are not in youth rally. We are talking about the keys to do the impossible in the kingdom of God. So the key of favor. Praise the name of Jesus.
Amen.
Number two key to do the impossible in the kingdom of God is the key of the word of God.
Amen.
The key of the word of God. The world was created by God by the word. God created the world by the word. The Bible says, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
God.
Hallelujah.
Amen.
The power of God is locked up in the Word. When you speak out the word of God, things begin to change. Glory be to God. You must be a man, a woman of God who knows the word of God. Let the word of God fill your heart in Jesus' name.
Amen.
Praise the name of Jesus. So the key number two, to do the impossible is the key of the word of God. Glory be to God. When you apply the word of God correctly in your lives, there will be positive change in your life. Glory be to God.
Amen.
When God wants to bless you, He releases a word. Praise the name of Jesus. When God wants to bless you, He releases a word. Praise the name of Jesus. Matthew 3 verse 4. Jesus answered, it is written, a man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Praise the name of Jesus. So when the enemy comes When the devil comes to tempt you, you are not going to tell him vile Kikuyu alisema. Unajua kila kabila iko na msemo yake. Sasa shetani akija hautasema ya kwamba Gikuyu alisema. You need to kutoa scripture in your heart. Jesus wakati anakuwa tempted, anaambiwa tengeneza hii mikate, tengeneza mawe hii iwe mikate. Alisema, akasema ya kwamba it is written in Matthew 3:4. Jesus said, as it is written, a man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Praise the name of Jesus. The key number 2 to do the impossible is the key of the word of God.
Amen.
Praise the name of Jesus. The word of God has power to change things in your life. Praise the name of Jesus. In Matthew 17:27, Jesus kuna wakati hakuwa na pesa ya kulipa tax. The Bible says in Matthew 17:27, but so that you may not offend them, go to the lake and throw out your line. Take the first fish you catch, open its mouth, and you find a 4 common coin. Take it and give it to them for my tax and yours. Praise the name of Jesus. When you respond to the word of God, miracle happens. Yesu hakuwa na pesa, akatuma Petro. Petro akashika samaki wa kwanza, akafungua mdomo, akatoa pesa hapo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo pesa ilitoka wapi? Watu ambao wanaogeanga mtoni na watoangi pesa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
So mtu alienda kuogea mtoni na atoangi kanisani, pesa ikamezwa na nini? Na samaki. So if you don't give in the kingdom, pesa itaanguka kwa mto. Bwana asifiwe.
Amen.
Even as we conclude, maana hii ni message kubwa sana. The word of God has power to change your life. When you hear the word of God, when you respond according to the word of God, miracles happen. Glory be to God. So the key number 2 is the key of the word of God. Praise the name of Jesus. Hallelujah. There are different kinds of word. There is a word that we call the Rhema word. The Rhema word is a word that God speaks in a particular situation. Praise the name of Jesus. The Rhema word ni wakati Mungu anaongea neno la wakati fulani. Kama vile Petro aliambiwa, enda ushike samaki wa kwanza utoe pesa. That is the Rhema word. The Rhema word ni wakati Elijah ama ni Elisha alimwambia Naaman, enda ukajiweke kwa mto mara 7 na utapona. That is the Rhema word. God is speaking to solve a certain situation. Yule mama ambaye alikuwa na deni akaambiwa aombe vibuyu na baadaye ajifungie kwa nyumba, aweke mafuta kidogo kidogo, mafuta yakawa mengi. That is the Rhema word. May you receive a Rhema word today concerning your life in the name of Jesus.
Amen.
We call it a Rhema word. It is a word that comes from God speaking to solve a certain situation. Praise the name of Jesus. We have the Logos word. The Logos is the written word that is in the Bible. Praise the name of Jesus. We have a prophetic word. Unajua anybody can prophesy. Ukae hapa tu usikie neno limesema na Mungu anasema hivi. That is the word of God. There is power in the word of God. Whether it is the Rhema word, whether it is the Logos word, or the prophetic word. Glory be to God. So Naaman went with his horses and chariot and he stopped at the door of Elisha. That is 2 Kings 5, verse 5-10. Elisha sent a messenger to say to him, go, wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored and you'll be cleansed. That is Rhema word. Glory be to God.
Amen.
Tunapoenda kumalizia, jina la Bwana lipewe sifa. Another key to do the impossible is the key of prayer. Praise the name of Jesus.
Amen.
The key of prayer. When we talk about prayer, prayer is conversation between God and man.
Praise the name of Jesus. Conversation between God and man. Now, ni lazima tuwe watu ambao ni wa kuomba. Hana aliomba akapewa mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Ana alipewa mtoto. Boaz naye akapata mke, na Ruthu naye akapata bwana. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaitwa Jabez akabadilishiwa maisha because of the power of prayer. Glory be to God. It is always good to pray because prayer is another key to do the impossible in the kingdom of God. Praise the name of Jesus. Ya mwisho ni persistence. Persistence is another key. Luke 18 verse 2. The Bible says there was a certain woman ambaye alikuwa na shida, alikuwa anaenda kwa church every time. Na yule judge akasema, even though I don't fear God or men, but because this woman keeps on bothering me, I'm going to help her. Praise the name of Jesus. Persistence. Bwana asifiwe. You must be a young man who persists.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiuliza mtu leo, ufuatilie, usimwambie, usiponijibu after 3 days, nitatafuta mwingine. You are not persistent. Bwana asifiwe. Usipokubali wiki hii, nitatafuta mwingine. You are not persistent. Bwana asifiwe. How many are young people in this place? Yaani hujaoa ama hujaoleka? Inua mkono mzuri. Ah, jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. We thank God because of you. Na Mungu atakupea kibali. Bwana asifiwe. Na usiulize watu wote. Usiulize watu 62. Umeuliza Karo, umeuliza Wambui. Ushaikutana na ndugu aina hiyo? Umeuliza Mwende. Bwana asifiwe. Don't break people's hearts. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know why I'm saying this. Don't break people's
Heart.
Na kama hutaki mtu, mwambie, usikule mali yake. Bwana asifiwe. Tumekubaliana. Umenunuliwa TV, umenunuliwa ufa, umekula kuku. Baadaye unasema by the way, sifeel hiyo kitu ndani yangu. Wewe. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako umeokoka. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kama hutaki mtu mwambie. Mwambie Bwana asifiwe.
Amen.
Glory be to God. Na wewe ukiulizwa usiombe miezi 6, bado wacha niombe. Bado wacha niombe. Bwana asifiwe. Kazi itakuwa ni kungojewa. Bwana asifiwe. Kuwa na timeline ambayo utaomba ndio ujibu. Praise the name of Jesus. Na maana nyinyi ni vijana, kura tano weka. Wakati ambapo utakuwa na harusi, unataka tupeleke mahali kwenu, tukununulie gasi, tukununulie kitanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kura tano weka.
Tano.
Usiende kukula pesa yako silver spoon yote na useme unataka kufanya harusi. Ukiulizwa na mchungaji wako, na sasa maana umeona dada uko na nini? I'm trusting God. Sina kitu. Bwana asifiwe. Kitu yote ambayo inasukumwa iko na migurudumu. Lakini sasa wewe una migurudumu. Kusukuma spika kama hii ni ngumu. Maana haina nini? Ufungue account na useme family account. Ndio wakati utapata msichana ukiulizwa na mchungaji, na by the way uko na ngapi? I have niko na 100K. Mchungaji atafurahia. Atajua at least hii spika iko na migurudumu tunaweza sukuma. Bwana asifiwe. Unajua kuna ndugu mmoja alienda kupeleka mahali akapeleka 500. Na saa hiyo tuko na masuti, tuko na matai. Tumeenda kwa kina msichana. Sasa tunafikiria jamaa amejipanga. Tumeenda. Sasa ikafika ni wakati wa kuongea. Tukamuuliza uko na nini?
Niko na 500. Na walikuwa wamechinja mpaka mbuzi tatu na chapati. Sasa tulianza kufanya fundraising kidogo ndio ifike at least 5K. Ambia jirani yako kuwa na hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuwa na hekima. Kura tano weka tano. Jina la Bwana lipewe sifa. Na harusi si lazima ati iwe kubwa sana, maana vijana wengi wanasemaga ni lazima nibebwe na Prado, lazima nibebwe na V8. Bwana asifiwe. Go to your level. Bwana asifiwe. Kama ni 100,000 imepatikana, fanya harusi ya 100,000. Usiache kama unalipa madeni, maana ulifurahisha watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusimame na miguu yetu sasa, lakini nitawaita rally. Tuitane rally. Glory be to God.
Amen.
Na tuko na kesha on 22nd. May God bless you. Open up your mouth. Lift up your voice.
In the name of Jesus.
May God favor you in the name of Jesus. Oh, Kazura Baganda, open up your mouth. May the favor of God be upon your life in the name of Jesus. May the grace of God be upon your life in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, you are worthy God. You are faithful. You are merciful. In the name of Jesus, I declare favor upon your people in the name of Jesus. Oh God Almighty, may you locate somebody in the name of Jesus. May you locate somebody in the name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, God, in the name of Jesus. Rapaso katalabarama. Makozi katoraba. Shatarababoria. Makazokataria. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Masikatolaba. May God favor you in the name of Jesus. May favor locate you in the name of Jesus. Like Ruth, like Mephibosheth, may the favor of God come upon your life. May the word of God be in your heart. Zakatolaba. May you be persistent in whatever you are doing. In the name of Jesus. Open up your mouth. Lift up your voice. Zakatora Baganda. May the favor of God be upon your life. In the name of Jesus. May God favor you. May God locate you. In the name of Jesus. Shakatoraba. Parozila Laboria. In the name of Jesus. Favor. Zakatoraba. In the place of your work. In the place of job in Kazura. Favor, favor, favor. Shakarabaramayanda. Oh God, we pray for your favor. Let your favor be upon us. Let your favor be upon us. In the name of Jesus. May you favor somebody this evening. May you favor that girl this evening. May you favor each one of us. In the name of Jesus. Let your favor, let your grace be upon our lives. In the name of Jesus. Sharaparababa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tuweze kumaliza. In the name of Jesus. Let's pray in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we thank you because of your word. My God, you have taught us about the keys to do the impossible in your kingdom. My God, we pray for your favor upon our lives. Let your favor be upon us. Let your favor be upon our business. Let your favor be upon our ministries. Let your favor be upon each one of us. In the mighty name of Jesus. The way you favored Ruth, the way you favored David, the way you favored Joseph, the way you favored my God, Naomi, King of glory. Let your favor rest upon your people. Whatever they are doing, oh God, let favor locate them in the name of Jesus.
Lord,